Rais Kaguta Museveni wa kule Uganda ameweza tu kutoa tishio kubwa kwa nchi ya Kenya kuhusiana tu na Indian Ocean. Kaguta Museveni ambaye pia alikuwa tu anaongea kule Uganda akisema tu ya kwamba Indian Ocean haifai kuwa ya Kenya kabisa, na imefika mahali ama karibu tu hivi siku za karibuni huenda tu wakaanza vita za kijeshi na nchi ya Kenya, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu si mara ya kwanza kuweza kuona marais wa Uganda wakivamia Kenya ama wakijaribu kuweza kuchukua nchi ya Kenya. Tulikuwa na Idi Amin ambaye pia kwa wakati mmoja alikuwa amesema tu ya kwamba angeweza kunyakua ama kuchukua Nakuru iwe part of Uganda. Kitu ambacho pia Kenyatta wakati ule aliweza kumuonya na akaweza kusikia na hakuweza kuvamia kabisa, lakini inaonekana Kaguta Museveni ameweza kujaribu ama anajaribu kuweza kurudisha historia iweze kujirudia kama vile Idi Amin alijaribu kuweza kufanya wakati ule na kuweza kusema tu ya kwamba angeweza kuvamia Kenya na kuweza kuchukua Indian Ocean, kitu ambacho pia ama Indian Ocean ambayo pia haiko karibu kabisa na Uganda, kwa sababu mara nyingi zaidi tunajua kitu ambacho pia Kenya wanapishana na Tanzania na Uganda mara nyingi zaidi ni Migingo ambayo pia iko huko Lake Victoria, ambao pia watu wanavua samaki huko wakati mwingi sana wanakamatwa na polisi wa Uganda ama wanajeshi wa Uganda. Wa Kenya wengi sana wanakamatwa kule, lakini Indian Ocean ni kitu ambacho pia kiko mbali sana na Uganda, lakini kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza watu wengi na kuweza kuzua reaction. Lakini za ndani zinasema kwamba huenda tu vita ya Uganda na Kenya huenda tu inakaribia, baada ya kuweza kusema tu ya kwamba huenda tu kuna mpango wa Yoweri Museveni na pamoja na Samia Suluhu wa Tanzania kuweza kuweka jeshi lao pamoja na kuweza kujaribu kuweza kuvamia Kenya, kwa sababu Kenya katika East Africa imekuwa nchi ambayo pia imekuwa na usumbufu mwingi sana, haswa tu kuweza ama kutoa influence kwa vijana wa nchi jirani za Tanzania pamoja na Uganda kuweza kuandamana na kuweza kupigania haki yao, kitu ambacho pia kimeweza kuonekana katika uchaguzi wa Tanzania hivi majuzi, kitu ambacho pia inasemekana kwamba Samia Suluhu ameweza kusema tu ya kwamba vitu ambavyo pia Gen Z wa kule wanavifanya basi walilearn kutoka Kenya, na ni lazima tuweze kujaribu kuweza kuvamia Kenya wakiongozwa tu na Museveni ambaye pia ameweza kutumia tu kikwazo Indian Ocean ili kujaribu kuweza kuvuruga amani ya Kenya, kitu ambacho pia Wakenya wengi pale katika mitandao za kijamii wameweza kuonekana kuweza kumjibu Yoweri Museveni wakimwambia tu ya kwamba aweze kujaribu hata kidogo kuweza kufanya vile ama kujaribu kuweza kuvamia Kenya. Wakenya wengi tu wakisema tu ya kwamba wako ready kuweza kujoin jeshi ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kulinda nchi yao, kitu ambacho pia kitaendelea kuzoa ama tunangojea tu kuweza kuona vita ambao wameweza kutangaza Museveni itaanza siku gani, kwa sababu ni kitu ambacho pia ni very serious kabisa, na tunangoja response kutoka kwa William Ruto.